Life to Regret. Waigizaji Awilo Longomba, Harmonize, Big Fizzo kutoka Burundi, Pacho Mwamba, Stan Bakora, H Baba, Nelly Kamwelu, Angel Mary Kato, Jabs Musinga na wengine wengi. Sasa inarushwa kwenye app ya BJB Film. Nenda ujitazamie movie za kibongo na za nchi mbalimbali kwa buku 2 tu kwa siku. Lipa kwa kupitia M-Pesa na Tigo Pesa. Ushindwe wewe kuenjoy movies kali kutoka app ya BJB Films.
YALAITI, ningelijua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Jua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Jua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali na wewe.
Ila naomba umwambie anisamehe sana.
Una sababu za msingi kufanya ulichokifanya.
Ndugu zangu wa damu ni kina nani? Na wako wapi? Na nafanyaje kuwapata?
Ina maana na yeye alikwenda kwenye hiyo sherehe?
Ndiyo.
Alienda kufanya nini? Wakati yule mwanamke anaonekana kabisa kama ni msaliti.
Naomba tuheshimu chakula.
Ninaomba uingie ndani ukajiandae. Tutafute sehemu sahihi mimi na wewe kuweza kuzungumza. Tumeelewana?
Alafu tuna lipi mimi na wewe la kuongea? Lipi?
Hili sio ombi bali ni amri.
Jana ndo ulikuwa usiku wenu wa kwanza katika ndoa. Na nitegemea mtachelewa sana kuamka, lakini mmeamka hata kabla yangu jamani. Looks like you're in trouble.
Monica. Monica. Ina maana nakuita unisikii au hizo ni dharau?
Hivi unakumbuka nini sana sana ukiangalia mazingira kama haya? Hmm? Unajua unapokuwa unakaa kimya unanifanya kama vile najiona siongee na mtu mwingine yeyote hapa.
Bwana, mimi sikutaka kuja hapa ujue. Wewe ndio umenilazimisha. Kwa kama unaona unielewi, kwa heri.
Hebu kaa chini James.
Kwa kuwa umesema hakuna mtu yote ambaye anafahamu swala hili, basi jambo hili lingebaki katika ngazi ya familia. Mimi mwenyewe nitaanza kulifuatilia kidogo kidogo niweze kugundua ukweli uko wapi. Tunaelewana? Na baada ya kugundua kile kinachoendelea, nafikiri nitakueleza. Nikueleze tu ukweli James. Unajua udugu sio lazima mzaliwe pamoja. Hata kama itatokea kwamba kweli DNA inaonyesha kwamba mimi na wewe sio ndugu. Na sasa mimi huwa siamini sana mambo ya DNA. Yameshaleta mtafaruku mkubwa sana katika ngazi za familia tofauti tofauti, ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Tunaelewana? Kwa hiyo ikiwa kwamba wewe sio ndugu yangu kwa kupitia DNA, basi elewa ya kwamba neno langu ni hili. Utabaki kuwa mdogo wangu. Tunaelewana? Na kufahamu wewe na kukutambua wewe ndiye mdogo wangu mimi. Sawa? Haya mambo mengine ya kidunia haya ya kisayansi sayansi achana nayo. Tunaelewana? Tumekuwa pamoja katika namna moja ama nyingine. Mimi ndiye nimekulea, unakumbuka umekuwa mikononi mwangu. Kwa ukija sasa hivi katika umri kama huu ukisema kwamba hili kwa sababu ya utaalamu wa kisayantisti, hapana, achana nayo haya, sawa?
Ah, sasa mbona unakaa mbali bwana? Njoo kae hapa. Eh? Kama tumegombana bwana. Eh? Unajua Amanda ameshakuwa sasa.
Kwani tunaelekea wapi? Mbona kama hatufiki?
Mbona una hofu? Unaogopa nitakupoteza?
Ah, hapana, sina hofu, ila tuna wasiwasi tusije tukachelewa alafu wazazi wako wakatuelewa vibaya.
Tuelewa vibaya? Unamaanisha nini?
Wewe sio mtoto mdogo. Mimi najua utakuwa umenielewa ninachokimaanisha.
Ningekuelewa nisingekuuliza. Nieleweshe.
Anyway, tuachane na hayo. Kama hujanielewa it's okay. Mbona niangalia hivyo?
Najaribu kuangalia kama we ni mstaarabu kweli au unaniigizia.
Mi si mstaarabu kiivo, na kuigizia tu.
Okay.
Si unaona? Ulikuwa unajiwekea mazingira magumu wewe mwenyewe. Kakako wala hata hana ubaya na wewe.
Hata mchwa na sisimizi huwa havinaga ubaya na viatu vinavyowakanyaga, bali maisha ndivyo alivyo. Kuna muda ili upande unahitajika kuwakanyaga watu, na wakati mwingine watu unaotakiwa kuwakanyaga ni watu wako wa karibu kabisa. Sijui umenielewa?
Umeongea maneno mengi lakini sijakuelewa hata moja.
Utafika muda utanielewa tu.
Shikamoo baba.
Marahaba. Unatoka wapi?
Nilikuwa kwa James.
Kwa James? Kufanya nini huko?
Ina maana baba, mimi siruhusiwi kumsalimia mdogo wangu? Baba, ni kweli ya kwamba ulikuwa unafahamu ya kuwa James sio mtoto wako wa damu?
Kwa hiyo hicho ndio kilichokupeleka huko, sio? Eh? Hebu nisikilize kwa makini. Mimi ndio baba mwenye nyumba. Kwa hiyo mimi ndio natakiwa kuuliza wewe maswali unijibu, na sio kinyume chake. Umenielewa? Umenielewa?
Nimekuelewa mzee.
Eh.
Zingua nini mzee? Sasa unakuja kunishika hivyo.
Oa vipi? Oa. Oa. Mwanangu msala. Ah, mwanangu hamna kitu hapa kabisa. Mwanangu.
Oa vipi sasa? Ah, mnaenda wapi sasa? Eh?
Mwanangu msala.
Oa babu. Babu.
Monica mwanangu, naomba umsaidie ndugu yako, msaidie mdogo wako mama. Wazazi wako natuona hali yetu tulivyo, hatuna msaada mwingine, msaada wetu ni wewe tu. Mamake, msaidie, msaidie mdogo wako. Hata mimi naumia mwanangu, naumia, naumia mama. Sina jinsi mwanangu, sina jinsi. Utusaidie. Naomba utusaidie mama.
Na ndio maana hata hawakuja kwenye sherehe kwa sababu walikuwa wanajisikia vibaya.
Okay, so ndoa ya Monica na Alex inaingiaje katika hili? Yaani inaingia vipi? Imeingiaje hapa?
Unajua, ili kushinda kesi George alihitaji wakili mzuri, na ili kupata wakili mzuri ilihitajika pesa ambao hao walikuwa hawana. Alex alikwenda kumchumbia Monica, lakini Monica alikataa kwa sababu moyo wake bado unampenda Dennis, na alikuwa na ndoto za kuishi na Dennis kama mume na mke, lakini kwa sababu ya familia yake ameacha.
Nasikia Dennis naye amerudi. Ukienda msalimie na umwambie samahani kwa kilichotokea.
Na jambo muhimu sana niliandaa kwa ajili yako.
Wewe ni nani? Na kwa nini kila siku unanipigia kwa namba tofauti?
Kati hiyo simu. Na ubadili hiyo namba.
Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Iko siku utampata mwingine na atakufanya wewe umsahau kabisa Monica.
Na siamini kama itatokea kweli siku nikapenda tena.
Ukiwa na mimi naomba uwe kama mtu na mke wake.
Ila siwezi kukuongopea kuwa nakupenda.
Hivi ulishawahi kukaa na kujiuliza ni kwa nini yule binti aliamua kufanya maamuzi na kuolewa na mwanaume mwingine?
Ila nashukuru sana sana kwa msaada uliofanya kwa ajili ya mdogo wangu.
Monica ameolewa kwa sababu ya tamaa ya fedha.
Mimi sikumsaidia mdogo wako ili nikuoe.
Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifikiria kwa akili yako mwenyewe.
Haya maisha yana mingi mikosi balaa, unaweza tamani bora ufe. Kinywa pengine hakisemi, moyo umeyatunza mengi, ni kujikaza tu kuumaliza mwendo. Unayemwamini ndiye anayekusaliti kesho, unayemtegemea anatamani kuona ukianguka. Huwezi elewa